Uhali gani mtazamaji wa Jamvi TV na karibu katika dondoo za magazeti, na nikualika ni mimi Zuleha Isa, na kwa kwanza tu hapa nina gazeti Jamvi la Habari na gazeti Mtanzania, lakini pia gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja kwenye gazeti la Jamvi la Habari lina muonekano huu hapa ikisema kwamba kigogo Batri akunywa na Rais Magufuli. Haya, asema yupo sahihi katika maamuzi yake anayoyatoa kwenye sekta ya madini, akazia makubaliano ya mwenyekiti mtendaji wa Barrick kulipa serikali dola milioni 300, lakini pia mgao sawa wa faida za kiuchumi. Habari hiyo ni ukurasa wa pili gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini ukurasa wa tatu kuna habari nyingine hapa inasema kwamba hali tete CUF ya Maalim Seif. Ni wakurugenzi kikatiba huteuliwa na mwenyekiti, si katibu mkuu. Lakini pia Maalim Seif yadaiwa hana secretariat wala baraza kuu, na Profesa Lipumba ajiandaa kuisuka chama kwa namna anavyotaka. Habari hiyo ni ukurasa wa tatu. Na ukurasa wa pili gazeti hili la Jamvi la Habari kuna habari hapa inasema kwamba serikali yakerwa na mauaji unyang'anyi mipakani. Na habari nyingine ukurasa wa pili pia inasema kwamba marufuku wanawake kushikwa shikwa. Hayo ni maneno ya Profesa Mwamfupe. Ukurasa wa kimichezo gazeti hili la Jamvi la Habari kuna habari hapa inasema kwamba serikali yaombwa kusaidia timu ya taifa ya walemavu. Habari hiyo ni ukurasa wa 23. Lakini ukurasa huu wa 23 wa kimichezo kuna habari nyingine hapa inasema kwamba Yanga yavunja mwiko kibabe huko Kirumba. Haya, habari hiyo ni ukurasa wa 23, utaipata kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa 20 hapa kuna habari nyingine inasema kwamba mechi ya Singida Coastal Union kupigwa Chamazi. Na habari nyingine ni Fid Q afikisha milioni 5 kwa mama yake Godzilla. Habari hiyo ni ukurasa wa tatu. Na kama gazeti la Mwananchi hapa kuna habari nyingine inasema kwamba Majaliwa awajia juu DC na DED tuhuma za ushirikina. Habari hiyo ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Lakini ukurasa wa pili hapa kuna habari nyingine inasema kwamba wenye makalio makubwa walia kunyanyaswa. Haya, habari hiyo utaipata vizuri. Lakini ukurasa wa sita hapa kuna habari nyingine inasema kwamba ulimwengu kuogopa kufa ni ujinga. Haya, habari hiyo inaandika hivyo. Lakini ukurasa wa tatu hapa kuna habari nyingine inasema kwamba kudidimika kondom kwa tishia ukimwi kuongezeka. Haya, habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa tatu. Lakini ukurasa wa kimichezo kuna habari hapa inasema kwamba siri ya ushindi Yanga hii hapa. Ni siri gani? Pata nakala yako gazeti hili la Mwananchi. Habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa huu huu wa 36 gazeti hili la Mwananchi kuna habari nyingine hapa inasema kwamba chipukizi tano tishio Simba Yanga hawa hapa. Ni kina nani? Usisite kununua nakala yako gazeti hili la Mwananchi, habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa. Na kama gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kuna habari inasema kwamba Barrick watoa uhakika kumwaga mabilioni. Habari hiyo ni ukurasa wa 4, yasema umiliki wa asilimia 50 kwa 50 na serikali uko pale pale. Lakini ukurasa wa 4 hapa kuna habari inasema kwamba wizara yaeleza sababu kondom kuadimika. Haya, na habari nyingine ukurasa wa 7 ni ngono kwa njia ya mdomo inasababisha saratani. Ni saratani gani hiyo? Nunua nakala yako gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa 7, habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa pili kuna habari nyingine hapa, Kamanda Shana anasema wapinzani si watu wa vurugu, ni watu wazuri tu. Haya, na ukurasa wa kimichezo gazeti hili la Mtanzania kuna habari hapa inasema kwamba Yanga mzuka mpya yaipiga Mbao FC na kumaliza safari yake ya manyanyaso huko CCM Kirumba. Lakini ukurasa wa 21 mtoto wa Kim Kardashian apata mchumba. Haya, na ukurasa wa 22 ni Makonda kuongoza mkakati kuinua Uganda. Mtazamaji wa Jamvi TV, mimi nimehitimisha hivyo katika dondoo za magazeti siku hii ya leo, siku ya 21 mwezi huu wa pili mwaka 2019. Ila tu nikusihi usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Zuleha Isa, kuwa na asubuhi njema.